Ukajikuta unapita gizani, unapita kwenye uvuli wa mauti, ila ukajua tu yule mwenye uwezo sana amekushika mkono na anapita na wewe, kama Danieli walivyokuwa katika tundu la moto. Wale wenzake Danieli walipokuwa katika tundu la moto kwa mashtaka ambayo walipewa, waliingia wakiwa na imani na hatimaye Yesu alikuja akawashika mkono. Hivi kweli waliteketea? Si walivuka salama? Sasa leo wewe unajiona umepungua kiasi gani kwamba Yesu asiweze kukushika mkono? Na yeye mwenyewe alishaonesha kwamba haya mambo kweli ni mazito, ni magumu. Bila kutoa, bila kulalama huwezi kutoa sumu. Ndio maana tunayo Zaburi leo hii. Watu ambao walikuwa mashuhuri kama kina Mfalme Daudi, ilifikia hatua wakaona kabisa Mungu amewaacha kutokana na makosa ambayo waliyaishi. Tunaona kabisa Daudi pamoja na yote kuna mambo ambayo alilegea. Akajikuta ameshindwa kuendesha familia yake, akajikuta mtoto wake mwenyewe anataka kuja kumpindua na ameandaa majeshi na yale majeshi yanamshinda. Sasa mpaka anajiuliza, Mungu ameamua kuniacha na ameamua akae kwa mtoto wangu ambaye anataka kunipindua. Mpaka akakimbia kiti cha ufalme akaenda kujipanga sehemu ambayo iko salama. Hivi leo hii wewe una wasiwasi gani zaidi ya kumtafakari zaidi Mungu ambaye ameishi na watu wake na kuwavusha katika mambo mengi sana, hatimaye mpaka wakaweza kukiri kwamba Mungu kweli yeye ndiye ambaye anaweza kutengeneza mustakabali, mpaka wakafikia kuandika maneno ambayo hawakuwahi kuwaza kwamba kutoka miaka ya 1600 mpaka sasa hivi miaka ya 2020 na yale maneno yao yangeweza kuishi na kuwatia moyo watu wengi. Nani angewaza? Leo hii wewe mtu wa Mungu, kama ukiamua useme kwamba nataka nishikilie upande wa Mungu, nataka Mungu anitumie vile anavyotaka, iwe ni kwa utajiri au kwa umaskini, kwa namna yoyote mimi nitasimama na Mungu. Sitaangalia majaribu, badala yake nitamwangalia Mungu ambaye ndio mwokozi wangu. Unadhani utatengeneza kisa gani cha kwako hapo mwisho? Wakati utakapofika kuweza kufanya masimulizi ya safari ambayo umepambana nayo mpaka ukapata wokovu wako, unadhani kisa chako kitakuwa na mvuto kiasi gani? Kwa sababu tunaambiwa wakati utafika ambao tutakuwa tukisimulia hadithi. Wewe mtu wa Mungu, hadithi yako unapanga iweje? Ni wakati wa kutazama katika engo tofauti na kuona zawadi ambayo wewe hujawahi kumwomba Mungu akupatie, zawadi ambayo mwisho wake utakuja kuwa mzuri sana. Mungu atusaidie katika mchana wa leo tuweze kuona katika engo tofauti na kugundua zawadi ambayo Mungu ametupatia. Tusiangalie sana mambo ambayo yanatuvuta chini, watu wa Mungu. Tukifanya hivyo katika hekalu hili tutakuwa tukija tunabarikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hutaanza kujitazama makosa yako. Hutaanza kujitazama kama yule mtunzi mwingine wa nyimbo maarufu anaitwa Newton, ambaye alitunga wimbo wa Amazing Grace. Kisa chake nacho ni kirefu. Yeye alikuwa mfanyaji wa biashara ya watumwa, tena wa Afrika. Amesababisha watumwa wengi sana wafe. Kitendo tu cha kubeba mapembe ya ndovu mpaka kufika kwenye meli, kusafiri, mpaka siku ambayo imetokea yeye mwenyewe ametaka kufa na meli, ndio sauti ikasikika ikimwambia kwamba unachokifanya ni sawa na tairi linavyozunguka. Huku linapokanyaga litarudi juu, lakini baadaye litakanyagia huko huko. Kuna wakati na wewe utafanya nini? Utakufa vibaya. Ndipo anashtuka na kuanza kumuomba Mungu, Mungu niokoe. Lakini nyakati nyingine, wakati anabeba watumwa, alikuwa akiona chombo kinaenda mrama, ni heri awatupe baharini watumwa dhaifu wafe, ili chombo kiwe chepesi kuliko kuweza kuwaokoa. Lazima aokoe nafsi yake kwanza. Lakini ilipofikia hapo akajikuta tayari kumbe haya maisha sio ya kwangu mwenyewe. Yupo ambaye anashikilia bahari, yupo ambaye anashikilia chombo, nirudi kwake. Leo hii mtu wa Mungu, hata kama umekaa kwenye nafasi ambayo unajiona wewe umefanya madhambi kiasi gani, bado una nafasi ya kusikiliza sauti ya Mungu. Kujaribiwa ni kwingi. Hata kama unajaribiwa kwa kuona kwamba wewe hufai, hilo nalo ni jaribu, ila shtuka, kaa kwenye engo nyingine, Tazama kwamba Yesu yeye alimuokoa mwizi msalabani, hatua ya mwisho kabisa. Hatua ya mwisho kabisa, kwamba na wewe unaweza ukaokolewa kwa hatua, japokuwa hatujui hatua zetu za mwisho ni zipi. Mungu anaweza akageuza historia. Tunayo historia ya mwizi msalabani ambaye aliongea kauli moja tu, hakupata nafasi ya kwenda kulalamika, hakupata nafasi ya kwenda kurudisha vile vitu ambavyo aliiba, hakupata nafasi ya kuomba msamaha kwamba ni watu wangapi walioumiza. Lakini Yesu alisikiliza kauli yake ya mwisho alipogeuza mwelekeo na kutazama engo nyingine. Yesu akampatia ahadi ya uzima wa milele. Mchana wa leo Yesu anaweza kukupatia ahadi ya uzima wa milele. Kama kuna ahadi ambayo tungeitaka, sio maisha haya hapa duniani. Hapa duniani mambo yanabadilika, watu wa Mungu. Tumeona visa vingi tangu kwa Ayubu. Una maisha ya kuridhika kweli kweli, lakini haya maisha hayana thamani. Wakati wote tunaambiwa uko na viungo vyako, ukivaa nguo inapendeza, unasimama mbele za watu wanakuona, lakini wakati wowote ambao wewe hufahamu, mambo yanaweza kubadilika. Alafu ukajiona katika hatua ambayo unasema Mungu ameniacha. Usidanganyike hata kidogo. Kama kuna jambo la kujisifia, hebu jisifie kwamba unasimama mbele za Mungu ukiwa na moyo wa shukrani. Na moyo wa shukrani siku zote una furaha. Na mtu mwenye moyo wa shukrani hawezi kuja kanisani akiwa na majuto. Ataelezea hali yake sawasawa na mapungufu ya kimwili kwamba jamani, mimi mwenzenu mimi ninatatizwa. Yule mhubiri mkubwa alikuwa anawaeleza watu, jamani, mimi nawahubiri hapa kweli mnaguswa na maneno kutoka kwa Mungu, lakini naumwa. Wiki hii sitahubiri, naenda kutibiwa. Figo yangu sasa hivi imenisumbua sana. Alikuwa anasema. Naona kukumbatia vile vile yale mambo ambayo unaona yanakuumiza peke yako nako ni shida nyingine. Funguka mtu wa Mungu. Wacha watu waone pamoja na udhaifu wako, lakini bado uko na furaha mbele za Mungu. Pamoja na mashambulizi ambayo unaona mwovu shetani anakufanyia, pamoja na kwamba unaona kabisa kwamba wewe ni mjane, wewe ni mgane, lakini onesha sababu ambayo inakufanya uweze kushikilia kwa Yesu. Haleluya. Leo naomba nikushawishi kwamba uweze kuona kwamba maisha yako yana sababu. Na sababu iliyopo ni kwamba Mungu amekuandalia mustakabali. Mustakabali ambao wewe unaweza usione uzuri wake mpaka utakaposhikamana na Yesu. Ukishikamana na Yesu, hautagombana na mtu nyumbani kwenye familia, hautagombana na mtu kazini, hautagombana na mtu kanisani. Utamwona kila mtu ni lulu, ni kitu cha thamani ambacho Mungu amekihesabu kwamba ni kiumbe chake cha thamani, na ndiyo maana amemwacha hata leo. Haijalishi yuko katika hatua gani, katika hali ngumu, hali ya kukata tamaa, hali ya uwezo, alimradi tutakuwa tukichukuliana na sote tukaonana kwamba ni watu ambao Mungu anatuhesabu ni watu wa thamani sana, hata kama tutapita katika nyanja tofauti tofauti, hata kama tutajaribiwa kwa baraka, hata kama tutajaribiwa kwa mambo ambayo ni ya kukatisha tamaa, lakini tukishikamana na huyu Yesu, yeye Yesu ambaye alivuka na akaona maumivu yote ya wanadamu ambao yanayapitia na akaonesha kwamba inawezekana, basi tutafikia katika ule mustakabali ambao Mungu ametupatia. Asubuhi na mchana wa leo niweze kualika kwamba tuweze kutiwa moyo kwamba pamoja na mambo mengine yote ambayo tunayawaza, tuweze kuhesabu kwamba ni mambo ya furaha tupu. Yaani unapopita gizani, hesabu kwamba ni nini? Ni furaha tupu. Yakobo katika kitabu cha sura ya Yakobo ambayo tumesoma leo kama fungu kuu, tunaweza kurejelea pale ninapomaliza kuwasilisha jambo hili. Katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wake wa pili tunaambiwa, inaandikwa namna hii kwamba ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Mchana wa leo naomba niwachie neno hili la hakika kwamba haijalishi upo katika hali ya namna gani, unatiwa moyo kwamba uhesabu ni nini, mtu wa Mungu? Ni furaha tupu, kwa sababu pamoja na hayo mwisho wako ndio yenye thamani zaidi. Haleluya. Niwatie moyo kwamba vile vile tuna uwezo wa kugeuka hata sasa hivi hapa kama mwizi msalabani.
Kama unaona kabisa kwamba una nafasi ya kuwa ushuhuda mbele za Mungu, ukasema Yesu, leo mimi nimeona kabisa umezungumza na mimi, umenielekeza kwamba duniani tunayo mambo mengi, tunayo tabu, tunayo dhiki. Hata kama ni furaha inakuwaga ya kidogo tu ya kupita hivi. Kwamba nikutazame wewe ili niweze kuwa na furaha ya ukweli. Mimi naomba leo Yesu, hebu ukageuze mwelekeo wangu niweze kuangalia kwa level nyingine. Nikuomba usimame pamoja na mimi tunapoelekea katika kuomba. Kama unaona kabisa wewe kati ya visa vingi na ambavyo hatujavitaja ni miongoni mwa waathirika wa mawazo hasi, vile ambavyo unaweza kumchukulia Mungu anavyoshughulika na wewe, basi hebu muombe kimoyomoyo Mungu leo aweze kukubadilisha, akubadilishe ili uweze kufanya safari hii ya kwenda mbinguni iweze kupungua kidogo machungu, kwa sababu Mungu amekupatia muonekano ambao huo huo ambao wewe unauona sio, ukiutumia vizuri watu watatukuzwa, watu watamsifu Mungu. Hata ikifika wakati ambao imesema kwamba wewe usiweze kuwepo katika dunia hii, utabaki kuishi, kwa sababu maisha yako ulioishi yatakuwa simulizi. Maneno ambayo umeyazungumza ya kuwatia moyo wengine yataishi. Hebu muombe Mungu katika mchana wa leo aweze kukubadilishia engo ya kusimama na kumtazama yeye. Na kama kuna yeyote ambaye anasema basi kwamba Mungu, tumesikia sauti yako, nimesikia sauti yako, lakini ningependa kupiga hatua ya mbele zaidi, kwa sababu Roho wa Mungu anazungumza na watu kwa namna tofauti. Roho wa Mungu amezungumza naye ukasema hapana, mimi jamani, kwa hatua hii ambayo nimesikia sauti ya Mungu, ningependa kupiga hatua ya ziada. Wapo wazee hapa, ningeomba wazee waweze kuwa karibu hapa kwa ajili ya kupokea watu wa Mungu ambao wanasema tunataka kufanya mkataba mwingine na Mungu, tunataka tuweze kupata ubatizo kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na Mungu. Imekuwepo nafasi ya kufanyika ubatizo wakati wowote mtu anapokuwa tayari. Hebu aweze kusogea mbele kwa ajili ya kujiweka karibu zaidi na Mungu. Unasema mimi pamoja na maisha yangu yote ambayo nimeishi, leo natamani nigeuze mwelekeo. Kama yupo mtu wa namna hiyo, wakati tunarudia wimbo wetu wa namba 127 ni Salama Rohoni Mwangu, tukiongozwa na praise team, basi unaona kabisa unaguswa na Roho wa Mungu, sogea mbele, wazee watakupokea. Utatengenezewa mazingira ya kusogea karibu zaidi na Mungu ili kwamba aweze kukukomboa na kukutengenezea namna ya kusimama katika hatua ambayo basi utakuwa na furaha hata ukipita majaribuni, kwa sababu unahesabu kwamba ni furaha tupu. Karibu watu wa Mungu. Praise team, wimbo nambari 127 ni Salama Rohoni Mwangu.